Ambaye hafahamu tafsiri ya hadithi, wayablughuhu aqlu, ikawa akili yake haina uwezo wa kufikia makusudio ya ile hadithi, akili yake haiwezi ikafikia nini amekusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ile. Kufi dhalika, ametoshelezwa katika kuifahamu hiyo hadithi. Wa uhkima lahu, na pia amekwisha hukumiwa yeye hadithi ile. Eleweka vizuri? Kufi dhalika au kufi ya dhalika, yeye ametoshelezwa na wale wenye kuijua. Allah hakuweka sharti lazima kila mtu ajue, wale waliojua basi itatosha kwa wasiojua. Katika kaida ya kiusuli nasema alladhi alima hujja ala man lam ya'lam, yule ambaye amejua ni hoja kwa yule asiyejua. Alladhi alima hujja liman lam ya'lam, yule ambaye amejua ni hoja mbele ya Allah kwa yule asiyejua, kwa sababu amejua. Wewe wajibu kwako wewe ujue kupitia kwa yule aliyejua. Wazi. Nukta ya kwanza hiyo. Faqad kufia dhalik, ametoshelezwa yeye jambo hilo. Yaani mtu ameiona hadithi sawa, inazungumzia mambo ya aqida sawa, kwamba inna Allaha ala kulli shay'in qadir, yeye Allah ni muweza kila jambo. Ahlul ilmi wakasema biqudratihi law arada an yastaqirra ala janaha ba'udha lastaqarra, laiti kama Allah angetaka kwa uwezo wake alionao atulizane katika ubawa wa mbu, angeweza kutulizana. Mtu akaja juu. Sasa nini inakuwaje? Inakuwaje? Kwa nini? Kwa nini Mungu mnamfananisha na ubawa wa mbu? Yeye mwenyewe pia anasema inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Yeye haoni haya kupiga mfano wa mbu au mdudu aliyokuwa juu ya mbu. Uwezo wake unaweza zaidi ya hivi. Sawa? Tayeb. Kwa wale waliojua kwamba Allah ana uwezo kiasi hicho, ni hoja kwa wale wasiojua. Sawa? Sasa wewe usipige kelele, mi bwana sijui wala sikubali kwa sababu dalili zenyewe mimi sizielewi. Kutokuelewa kwako dalili hakutakuwa ni udhuru mbele ya Allah kwa kutokukiri hilo, ikiwa jambo hilo ni la wajibu wewe ulikiri. Umeeleweka vizuri? Kwa hiyo maana kufia dhalik, ametoshelezwa yeye kwa wale wenye kujua. Wa uhkima lahu, na imehukumiwa dalili ile kwa ajili yake yeye. Yaani Allah tabaraka wa taala tayari amekwisha kutoa hukumu na amekwisha kutoa ujuzi kwa wale wenye kujua amri ile, kama ni amri ya Qur'an au amri ya Sunna, yeye ni wajibu aifanyie kazi. Uhkima lahu, imekwisha kuhukumiwa kwa ajili yake yeye. Kwa wale ambao wamefikiwa na ujumbe, ukawa ujumbe ule wameelewa na wao wameufanyia kazi, basi huyu aliyobaki inabidi afanyie kazi kama aliyofanyia wale. Umeelewa kidogo sasa? Yusuf, umefahamika? Naam. Qala fa alayhi al-imanu bihi, kana kwamba haya maelezo ni tafsiri ya hizo ijmali mbili zilizopita nyuma. Fa alayhi al-imanu bihi, ni wajibu juu yake na yeye amini kama walivyoamini waumini. Hatakuwa na udhuru wa kuamini eti kwa sababu akili yake ilikuwa haikubali yani level ya hayo maneno yaliyosemwa. Mfano, kuna ishkali ya kwamba yanzilu rabbuna ila samai dunya kulla lailatin idha kana thuluthu llaili al-akhir, Allah Mola wetu anateremka katika uwingu wa dunia. Hadithi sahihi. Itakapofikia nusu ya mwisho, theluthi ya mwisho ya usiku. Sasa utata ukaja, anateremka Allah. Kuteremka huku kuteremka vipi? Mbona akili yangu inaonekana kama haikubaliani na hilo?
Fa in lam yablughu aqluhu faqad kufiya dhalika. Bwana, sasa mimi sitakuwa na hukumu kwa sababu akili yangu haikubaliani. Wa uhkima lahu, na amekwisha hukumiwa kwa ajili yake, kwa sababu yeye yajibu alayhi al-imanu bihi kama amana almu'minun, ni wajibu juu yake yaamini kama walivyoamini waumini. Sasa mbona mimi sijui muradi wake? Waliojua muradi wanakutosha, sio lazima leo ujue muradi. Umeelewa maana yake sasa? Yaani kwamba mtu asiwe na itiradhi yoyote katika nafsi ya kisheria kwa sababu anaona kama mazingira hakubali kubali vile, kama anaona kama inakwenda kinyume nyume. Tunaelewana vizuri? Hakuna hoja kwenda kinyume nyume. Wale ambao Allah amewafikisha kujua muradi wakafanyia kazi ni hoja kwako wewe, unaona kuna itiradhi fulani. Mfano wake, innakum satarawna rabbakum, nyinyi mtakuja kumuona Mola wenu hayana, kwa uwazi kabisa, mtamuona Mola wenu kwa uwazi. Hadithu sahihi fi sahihi Muslim. Mtu akaleta hoja, sasa kumuona Mungu itakuwaje? Kwa sababu huyu Mungu tumeambiwa Allahu nuru, sasa nuru yake, ikaja hadithi kwamba laiti kama nuru yake ingechomoza ingeunguza subhati nini, akasema sasa inakuwaje? Hapana, inakuwaje? Muda wa kuwa hayo unayosema amethibiti, na hili pia limethibiti, kwa sababu kuonekana kwa Allah ni ridha yake yeye kuonekana na waja wake. Kwani sasa hivi kwa nini hatumuoni? Kwa nini sasa hivi hatumuoni? Hataki kuonekana. Jawabu ndio, hataki kuonekana. Akitaka kuonekana atajidhihirisha. Na yeye hikma yake amekadiria kwamba tusimuone hapa duniani, na akhira wasimuone watu wote, wamuone waumini tu. Tuna kitu gani kitakachoongezeka kwenye miili yetu mpaka tumuone Allah tukiwa peponi? Miili nini? Yeye mwenyewe Allah ameamua tuonekane. Mtume anasema fayakshiful hijaba, atalifunua lile pazia alafu tutamuona. Ala, kumbe ametuzuia pazia ili tusimuone. Naam. Sasa mtu atatoa hoja kwamba mimi bwana, mimi ninavyoona huku kuonekana kwa Allah huku kuna utata kidogo. Utata ni nafsi yako, sio kuonekana kwa Allah. Kuonekana kwa Allah thabitun bil kitabi wa sunna. Sawa? Akasema fa alayhi al-imanu bihi, ni wajibu juu yake yaamini kama walivyoamini waumini wakiongozwa na Mtume Muhammad na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mithlu, akasema wataslimu lahu, na ni wajibu juu yake anyenyekee kwa muktadha wa nafsi kama ilivyosema. Hakuna dakhlu ya akili kwamba akili hapa inapinga kidogo, hiyo shetani atakuwa anakuchezea, kwa sababu kukubali kwa nafsi sio kipimo chake akili. Kukubalika kwa nafsi kwamba hii ni dalili ya Qur'an, hii ni dalili ya Sunna, imesema hivi na mwelekeo wake ndio hivi, kipimo chake sio akili, kipimo chake ni imani. Muda wa kuwa umeambiwa hiyo ni katika jumla ya imani, ni katika jumla ya imani, basi ni wajibu wa mimi wawe na ni wajibu unyenyekee kwa muktadha wa lile lililosemwa. Mithlu hadithi Sadiq al-Masduq, akatoa mfano al-Imam Ahmad, mfano kama wa hadithi ya mkweli mwenye kusadikishwa katika ukweli wake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa anakusudia al-Imam Ahmad hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud iliyopo katika Sahih Bukhari na Muslim. Inna ahadakum, anasema hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawma nutfa, hakika mmoja wenu linakusanywa umbile lake katika tumbo la mama yake siku 40 za kwanza inakuwa ni tone la manii. Sasa hivi masala haya karibu dunia yote inakubaliana. Kwa nini hawakubaliani? Kwa sababu imani zimeongezeka? Hapana, kwa sababu wale wanaoona wa kweli madaktari wamesema, na kwa sababu madaktari wao ndio wanaoamini zaidi, wakisema basi wanaona ni kweli. Lakini kabla hii iktishafu almuasir, uvumbuzi wa kitaalamu wa kisasa kujulikana, hadithi hii ilikuwa ina utata mkubwa. Pia kulikuwa kuna utata mkubwa Idha waqa'a dhubabu fi sharabi ahadikum, inzi atakapokuwa ameingia kwenye kinywaji cha mmoja wenu, falyaghmishu, amzamishe. Watu wengi wakasema hapana, hii inasababisha maradhi ya kolera. Mtume hawezi akasema maneno kama haya. Lakini baada ya madaktari kuingia katika maabara zao kuleta uchunguzi na wakatoa natija uchunguzi wao, watu wengi sasa hivi wanakubali. Elewana vizuri? Tayeb. Imam Ahmad bin Muhammad Al-Hanbali anasema kwamba wa mithlu hadithi sadiq al-masduq, mfano kama utakapoambiwa hadithi ya mkweli mwaminifu Mtume, na hasa kwenye utata pale ambapo Mtume amesema ataandika mwenyewe au ataandika pamoja na malaika kwamba atakuwa ni mwema au muovu. Mtu anakwambia mimi sijui, sikuandika hilo jambo nilipokuwa tumboni kwa mamangu, mimi sijui wakati tunaandikishana malaika kwamba mimi nilisema nitakuwa mwema au muovu, kwa sababu mbona sikumbuki? Kama kweli mimi niliandika, mbona sikumbuki? Unatakiwa ukubali uliandika. Uliandika ukiwa na malaika wako, wewe utakuwa mwema au muovu. Kwa nini? Kwa sababu dalili imesema hivyo. Mbona sikumbuki? Kutokukumbuka kwako kupelekee maneno ya Mtume kwa uongo. Kwa sababu kipimo sio kukumbuka kwako, kipimo ni Mtume amesema. Wazi jamani. Akasema Imam Ahmad, wa mithlu ma kana mithluhu, na mfano wa hadithi zilizokuwa mfano kama hadithi hii, fil qadari, katika mambo ya qadari, kwa sababu hadithi hii imetajwa masala manne ya qadari. Vipengele vingapi vya qadari? Qadari ya riziki yake, makadirio ya umri wake, makadirio ya matendo yake atakayoyatenda, makadirio ya uhalisia wake kiimani, hatakuwa mwema au mwovu. Sasa mfano wa dalili nyingine zilizokuja kwenye sura kama hii zenye kuelezea kadari kwa mfano kama huu, mfano kama hadithi gani? Wa'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhtiaka. Hakuna dalili ambayo imekusanya kadari kwa ufasaha kama hii. Uwe una yakini ndani ya moyo wako lililokupata halikuwa liwe ni lenye kukukosa. Hadithi ya Abdullah ibn Abbas katika Sunani Tirmidhi na Sunani Abi Daudi. Ujue kwamba lile ambalo limekupata halikuwa ni lenye kukukosa, tayari kadari ilikwisha kutangulia, ni lazima likupate. Wama akhtaaka lam yakun liusibak, na lile ambalo limekukosa halikuandikiwa likupate. Mwanzo wa maneno ya Mtume ameanza kwa kusema wa'lam, ujue. Elimu hapa ni elimu ni yaqiniyun almutarattabu ala ridha bilqada walqadar, ni elimu yenye yaqini ambayo inadhamini kuridhia yale yaliyokadiriwa, kwa sababu tayari amekwisha kukadiriwa, hakuna dakhali ya mwanadamu ndani yake. Kwa lugha fupi za mitaani unaweza kusema ni kukubali matokeo tayari. Refa ashapuliza kipenga, tushafunga goli 2-0. Sasa ukileta maneno mitaani, mimi sikubali, sikubali, mpira ushakwisha. Umeelewa vizuri? Tayari usajili wa matokeo tayari ushapita. Imeeleweka vizuri? Tayeb. Sasa kiimani unatakiwa lolote litakalo kupata uitikadi kwamba tayari alhamdulillah Allah alikwisha kukadiria. Na lolote ambalo ulikuwa na hamu likupate likakukosa, inabidi ukubali kwa itikadi na kuridhika kwamba tayari Allah alikwisha kukadiria hili lisiwepo. Tupo pamoja hapo? Akasema wa mithlu ahadithi ru'ya kulliha, na mfano wa hadithi za kuonekana Allah zote ambazo Imam Sheikh Rabi ametaja riwaya kama 18. Ametaja kwa maelezo ya jumla riwaya kama 18 zimekuja kuonyesha Allah tabaraka wa taala ataonekana siku ya Kiyama. Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ametoa aya 7 ndani ya Qur'an zenye kuashiria Allah ataonekana. Sawa? Na sasa akaja Ibadhi akasema, angalia, wanasema Mungu ataonekana. Mungu gani huyu? Hawa watu wanaitwa mujassama. Haya maneno yako hayatabadilisha hakika kitu chochote. Muda wa kuwa Qur'ani imesema hivyo na Sunna imesema hivyo.
Ama kule kujidadavua unakotafuta kwamba innaka lan tarani hakusaidii lolote kubatilisha hakika kwamba Allah ataonekana Kiyama. Tuelewana vizuri? Hizi dalili wanazozitumia la tudrikuhu al-absaru, tutakuja kuzieleza inshallah kwa sababu ni mlango wake. Lakini bado zile aya zote muhkama zilizokuja kwenye mlango kama huo na ahlul ilmi wakazieleza kwa umma, huo ni ushahidi tosha kwamba wewe ni wajibu uamini hivyo. Hadithi zote zilizokuja kwenye mlango huo na ahlul ilmi wakaeleza, basi ni wajibu ukubali. Ukileta upinzani, ujue upinzani huo utakuja kukuangamiza mbele ya Mola wako siku ya Kiyama. Sawa? Wa innaat anil asma'i, japokuwa ikawa zinachukiza katika masikio, yaani masikio inaepuka kusikiliza maneno kama haya, masikio hayapende kusikiliza hadithi kama hizi, japokuwa itakuwa hivyo, ni wajibu uamini. Akasema wastauhasha minha almustami'u, na hata kama ataingiwa na wahsha, hofu, uoga, yule mwenye kusikiliza hadithi hizo, bado haitakuwa ni sababu ya yeye kutokuamini, ni wajibu amini. Wazi eh? Maana ya istauhasha, amepatwa na wahshi. Wahshi ni kama mtu kuingia kwenye janga zito lenye kutisha, kuingia kwenye jangwa zito ambalo linatisha, moyo kaogopa yale mazingira. Sawa? Kama zile hadithi zinazosimuliwa kwamba kuna zimu sijui umekutana na jitu kubwa lina manyoya ukaogopa, hii ni wahsha. Sasa hata kama moyo utapatwa na hali kama hiyo kwa kusikia hadithi hizo, bado sio udhuru kutokuamini, wajibu uamini kama zilivyosema. Kwa sababu nini? Huo ni katika mlango wa alladhina yu'minuna bilghaibi, wale ambao wanaamini yale ambayo hawajayaona kwa macho yao, lakini yameelezwa na Qur'ani na Sunna, wanakubali. Naelewa vizuri? Sawa. Na uzuri uliopo, nususu hizi hazina zile tungo kama zilizopo kwa makafiri wa Kristo kule kanisani au tungo zilizopo kwa Mashia. Sawa? Tungo tata ambazo ni mitego, kama mitego ya panya, inataka kukunasa akili. Ukinasa akili yako basi umepatikana. Haipo hivyo, ipo wazi, tena ni maaqul makbul, zinaingia kwenye akili na zinakubalika. Wazi eh? Naam. Akasema al-Imam Ahmad, wa innama alayhi al-imanu biha, kilichopo uhalisia ni kwamba ni wajibu juu yake yeye aamini dalili hizo, wa alla yarudda minha, na haitakiwi kwake yeye kukataa au kuradi miongoni mwa dalili hizo au hadithi hizo, harfan wahidan, hata herufi moja haipasi kwake yeye kuiradi hata herufi moja miongoni mwa hizo. Wala yaruddu minha harfan wahidan, wala haipasi kwake yeye kuiradi, kuikataa, kuipinga hata herufi moja katika dalili hizo. Wa ghairaha maatufu ala wa alla yarud, na nyinginezo min al ahadith, katika hadithi al-ma'thurat zilizopokewa ani thiqat, kutoka kwa maimamu waaminifu. Muda wa kuwa zimepokewa kutoka katika njia za uaminifu, ni wajibu juu yake akubaliane na nususu hizo. Umeeleweka vizuri maneno ya Imam Ahmad eh? Nafahamiana vizuri? Thumma qala Sheikh Rabi' hafidhahullah, wa man lam ya'rif tafsir alhadith, na yule ambaye hakufahamu tafsiri ya hadithi, wayablughuhu aqluhu, akili yake ikawa haifikii kwenye ukomo wa makusudio wa dalili ile, faqad kufiya dhalika wa uhkima lahu, ametoshezwa na hilo na imehukumiwa kwake yeye kwamba ni wajibu apate. Akasema al-Imam Sheikh Rabi' hafidhahullah, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah desturi yake sheria yake huwa haikalifishi nafsi isipokuwa kutokana na uwezo wa nafsi ile. Allah kukukalifisha ni lazima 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 ujue. Wale waliojua watakujulisha, sio lazima ujue wewe uvumbue wewe makusudio. Sawa?
Kama maneno yanayosema watu wa harakati kwamba anasema sasa imefikia wakati hii Qur'ani tuanze kuitafsiri sisi wenyewe, hizi tafsiri zilizopita hazifanani na waqi. Mtu akizungumza maneno hayo muulize hivi, tafsiri gani unayojua wewe ambayo haifanani na waqi? Umeelewa vizuri? Umenielewa vizuri? Mtu anakuja kukupa hoja kwamba sasa imefikia wakati hizi tafsiri hizi za Qur'ani zinazofasiriwa tuziache, tutafsiri tafsiri zetu zinazofanana na wakati. Sasa muulize hivi, ni tafsiri gani ambayo unaijua wewe ambayo haiendani na wakati, ili uiache hiyo ufasiri ya kwako wewe inayoendana na wakati. Mtu anayesema hivyo hajui tafsiri yote ya Qur'ani la ya Sheikh Farsi. Sasa tafsiri ya Farsi nayo ni katika tafsiri za Qur'an. Tuelewana vizuri? Sasa hakuwa na haki yeye kuzungumza hivyo. Hakuwa na haki ya kuzungumza hivyo. Hii ni tarjuma ya Qur'ani, sio tafsiri ya Qur'ani. Ni tarjuma kutoka kwenye lugha ya Kiarabu kwenda kwenye lugha ya Kiswahili, sio tafsiri ya Qur'an. Tafsiri ya Qur'ani ina vigezo vyake. Wazi, imeeleweka vizuri? Tayeb. Akasema Sheikh, baadhi nususi, kuna baadhi ya dalili ima za Qur'ani au za Sunna, kad la tafahamuha, inawezekana kwa mara chache ikawa wewe uzifahamu, na mara nyingi inawezekana ukawa uzifahamu kutokana na ufahamu wako, uwezo wako wa kielimu ni mdogo. Walakin ma hiya alhikmatu walghaya minha, ni nini hikma na malengo ya dalili hizo? Akasema wama huwa sirru min waraiha, na kuna siri gani iliyopo nyuma ya dalili hizo? Wewe hutakiwi kujiuliza maswali haya. Fa alayka bil iman wat tasdiq, ni wajibu juu yako kuamini na kusadikisha. Na muda wa kuwa maneno haya yalisemwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakaishi nayo masahaba wa Mtume, basi muda wa kuwa wao waliishi nao, si tutanukuu kama walivyoishi nazo hizo dalili, tuishi nazo kama vile. Sio lazima tuanze kupekua leo. Sawa jamani? Muda wa kuwa pana uwezekano wa kujua muktadha wake tujue. Muda wa kuwa hatuna uwezo, basi vile walivyojua wao tutajua kama walivyojua. Lianna hadha muqtada al-iman, kwa sababu hii ni katika yale yanayopelekewa na iman, yanayokusanywa na iman, wa muqtada tasdiq, na yale yanayokusanywa na ukubaliji wako wa nususu za kisheria. Amanta bilghaibi, amanta bi anna Muhammadan haqqun, wewe umeamini mambo ya ghaibu kama alivyokutaka Allah, na pia umeamini kwamba Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mjumbe wa haki, wa anna alqur'ana haqqun, na kwamba Qur'ani ni kitabu cha haki, wama jaa bihi Muhammadun haqqun, na yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad ni haki, wa annahu, na kwamba yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam la yantiqu anil hawa, una yakini kwamba hatamki kwa matakwa ya nafsi yake, kwa matamanio ya nafsi yake. Fama arafta falhamdulillah, lile ambalo umelijua muktadha wake, hukumu yake, basi alhamdulillah. Wama lam taarifuhu, na lile ambalo hulijui, fakilhu, liwakilishe hilo, ila alimihi, kwa yule mwenye kulijua, tena kwa sharti awe ni mtu ambaye kweli anajua, sio mtu mwenye mitazamo batili kwenye hilo. Muwakilishie mwenye kulijua, wakad kafaka, yeye anakutosheleza wewe na hilo. Umeelewa vizuri hapo? Nafahamika? Tayeb. Hapa panajengwa tulabu ilmi alhaq, wanafunzi wa elimu ya kisheria wa haki. Wanafunzi wa elimu ya kisheria wa haki ni wale ambao wanatumia nukuu katika kuelewa muktadha wa maneno ya Allah na maneno ya Mtume, na wala hawatumii akili zao katika kumkubali Allah wala kumkubali Mtume. Katika kukubali yale anayoyataka Allah na anayotaka Mtume, sio wa kwanza yeye kukalifishwa. Amekalifishwa kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halafu yeye akakutana na binadamu wenzako ambao ni masahaba, wao wakamuelewa vizuri, wakaishi vizuri kabisa na Uislamu mpaka ukafika kwako. Unawatuhumu wao kama unakubaliana nao wao?
Kwa nini usichukue kama walivyochukua wao? Ukitaka utengeneze ya kwako sasa hivi, basi ujue unaanzisha bomu ambalo likija kukulipukia utatafuta pa kujifichia. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu ujue wazi kuna muda wa miaka 1400 toka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameondoka duniani. Kipindi hiki yamefanyika mengi sana katikati yake. Hali iliyofanyika pamoja na mazingira yako ya maisha, pamoja na njia zako za kutafuta elimu, zina mchango mkubwa katika ufahamu wako. Sasa Allah Allah, usije ukamuelewa Allah kutokana na mazingira yenu mlivyo. Usije ukamuelewa Allah kwa sababu ya malezi uliolelewa. Sio? Mimi nakuuliza Musa, vile ulivyozaliwa kule nyumbani ulikuwa unaambiwa Mungu yuko wapi? Naam. Mazingira nyumbani ulikuwa unaambiwa Mungu yuko wapi? Mlikuwa mnaambiwa Mungu yupo juu. Alhamdulillah, nyinyi mlikuwa mna akida muda mrefu. Alafu Salmini, Mungu ulikuwa unaambiwa yuko wapi? Popote, popote. Mtazamo huu ni mtazamo wa Jahm bin Safwan. Yeye ndo ameanzisha mtazamo huu. Mtu mmoja tu anaitwa Jahm bin Safwan. Sio mtume, sio sahaba, wala sio katika wema waliotangulia. Ni mtu mmoja tu, naye ametoka zake kuchukua falsafa za Kiyunani huko akaziingiza kwenye Uislamu. Kwa sababu asili ya itikadi ya Mungu popote ni itikadi ya wahdatul wujudi, kwamba kila kitu Mungu na kila Mungu ni kila kitu. Tuelewana vizuri? Sasa huyu mmoja, angalia jamii ilivyoharibika. Sasa wewe ndo tukupe kazi ya kufasiri maneno ya Allah na mtazamo huu uliolelewa, unatupeleka wapi? Kwenye mitazamo ya kina Jahm bin Safwan. Umeeleweka vizuri? Mchango wa mazingira na malezi pamoja na umbali wa kutoka mtume mpaka hapa ulipo utatutoa siko kule kunakokusudiwa na Uislamu. Lakini angalia elimu sahihi ya Uislamu ina sanadi jilun ila jil, kizazi mpaka kizazi. Kizazi hiki kinapokea mafundisho kwa kizazi hiki, kizazi hiki kinapokea mafundisho kwa kizazi hiki, mpaka leo ule Uislamu pure aliyouacha Mtume Muhammad upo, na ukiutaka unaupata kwa uhalisia wake. Maana haswa ya Qur'an iliyokusudiwa na Allah ukitaka leo unaipata, lakini tukikuachia wewe utatuletea maana mpya, na sijui zitakuwa zina mchango wa Ukristo kidogo, maana Tanzania tunachanganyika na Wakristo, sawa? Sisi zitakuwa zina mchango na mambo ya mizimu mizimu, maana Watanzania tuna ibada za mizimu mpaka leo. Tunaelewana vizuri? Haya yote yatakuwa na mchango wa tafsiri yako ya Qur'an. Ama wewe ambao unajua wewe mambo yote ni hamasa, takbir, yalla twendeni, utatutafsiria Qur'an kwa mtazamo huu. Lakini utauliza kwamba hizi takbira zimeanza lini? Sisi tunafahamu wakati tumezaliwa tupo wadogo wadogo, tunaenda misikitini, hatuko tunasikia takbira hata sehemu moja. Zimeanza lini na nani mwanzishaji wake? Hakuna nafsi yoyote kwenye Qur'ani wala Sunna. Masahaba wamekaa na Mtume anatoa waadhi. Angalia, wanasimulia wa'adhana Rasulullah mau'izatan wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun. Anasimulia Irbad bin Sariya, tumesimuliwa na Mtume mawaidha ambayo nyoyo ziliingiwa na hofu, macho yakaanza kutoka na machozi, hata qulna kaannaha mau'izatu muwadda'in fausina ya Rasulullah, mpaka tukasema haya mawaidha Mtume kana kwamba unatuaga leo, hebu tupe wasia. Palipigwa takbira? Naam. Pana nukuu yoyote ambayo inaonekana baada ya yale mawaidha kuingia watu takbir? Hakuna. Wazi. Sasa mfumo huu umetoka wapi na nani kauanzisha? Tuelewana? Malezi haya sasa yakaja akakubeba, tukakupa dhamana ya kutafsiria Qur'an, utatutoa kwenye mazingira kama haya, na hata kuwa ni maafa kuvunja ule Uislamu uliokuwa sahihi na kuzalisha Uislamu uliokuwa mpya. Kwa kumalizia, na waulizeni swali, na hili swali sio nyinyi ndio wajibuji. Nenda kanisani leo kamuulize Mkristo nini hukumu ya mziki kanisani, na labda kwa kuwasaidia majawabu atatoa jawabu gani?
Imamu Shaukani, mazingira ambayo tunaishi nayo, jamii ambayo tunaishi nayo, maana sasa hivi tofauti kati ya mziki wa ndombolo ni tu kwamba hawataji Yesu na huku wanataja Yesu. Tofauti iliyopo ndio hiyo tu, huku anasema Yesu Bwana, kule hawasemi Yesu. Tofauti ndio hiyo tu, lakini mengine yote yaliyobaki ni sawa. Sasa kwa mazingira haya leo kamuulize Mkristo aliyopo kanisani, nini hukumu ya mziki kwenye Ukristo? Jawabu lake nini? Halali. Tena basi ni wasila mzuri wa kueneza Ukristo. Na mimi nimemuuliza mama mmoja wa kanisa, kanijibu hivi. Mama mmoja wa kanisa nimemuuliza, kanijibu hivyo kwamba Ukristo umepata nguvu sana baada ya kuweka hii miziki. Ni mama wa kanisa huyo. Sasa jamani, hivi kweli dini aliyoacha Nabii Isa ina miziki namna hii? Ina miziki namna hii? Kwa nini wamefikia kwenye hali kama hiyo? Hawa hawana itisali sanadi katika dini yao. Sanadi yao ni munqati. Kila mtu anayekuja kwenye dini ana rai yake na ufahamu wake, ana ruksa ya kuingiza anachokitaka. Ndio haya anakuja na atakuja makubwa zaidi ya haya. Huku kwetu hajafika, lakini huko kwenye Ukristo wao mapadre mashoga na hakuna tatizo, bado ni padre. Sasa Nabii Isa aliacha haya, lakini Uislamu alhamdulillah, elimu yake sanadi yake ni muttasil, imeunganika. Huingizi chako ila kesho watu watakivumbua. Hapa umeongeza lako, halitakiwi. Wakristo watakatazana kwa kigezo gani? Sanadi yao ni munqati, munqati sio muttasil. Utamwambia kwamba Yesu hakusema hivi kwa kigezo gani? Hakuna sanadi muttasil bainahum wa baina nabiyihim. Haipo sanadi muttasil baina yao na baina mtume wao. Lakini Uislamu alhamdulillah, elimu yetu mpaka leo ina vyanzo vya kutoka kwa Mtume Muhammad mubasharatan, hakuna inqitaa ndani yake, hakuna kukatika elimu. Wazi eh? Allah tusalimishe. Kama unasema hujaeleweka, mtu anaweza kauliza. Kipengele kinachokuja ameweka asilatu dars, maswali ya watu waliomuuliza Sheikh Rabi kutokana na nukta hii ya kwamba ni wajibu mtu asalimishe akili yake kwa muktadha wa nusus. Wakamuuliza maswali ambayo maswali haya huenda hapa kwetu pia yapo, na yeye akatolea majibu ambayo majibu haya yanaweza kama tusaidia na sisi. Kwa inshallah Allah akijalia, darasa lijalo tutasoma maswali na majawabu yake ili tuwe tuna khalfia ya fatawa za ahlul ilmi kwenye vipengele kama hivi. Naam, kama unasema hujaeleweka mtu anaweza kuuliza. Naam.
Mimi sijaelewa pale uliposema kuhusu habari ya Farsi kwamba hii yani kama sijakosea kitu kwamba ile sio sahihi yani.
Naam. Sio tafsiri ya Qur'an, ile ni tarjuma ya Qur'an. Kwa sababu neno tafsiri na tarjuma yote ni maneno ya Kiarabu. Yote ni maneno ya Kiarabu. Wanazuoni wanaposema tafsiri ya Qur'an, wana maana ni kuleta maana za Qur'an kutoka kwenye Qur'ani yenyewe kwa maana za Qur'ani zenyewe au maana za Sunna au maana za masahaba. Sawa? Au maana zinazozalishwa na lugha ya Kiarabu. Kwamba sisi tunasema hivi kwa sababu kuna kigezo cha ushahidi wa maneno ya Mtume, au kuna kigezo cha aya nyingine ya Qur'ani, au kuna kigezo cha maneno ya masahaba, au kuna kigezo cha muktadha wa lugha ya Kiarabu. Sawa? Sasa mtu akasema kwamba hizi tafsiri tutafsiri sisi. Sasa nikasema hivi, wewe unakosoa tafsiri, una tafsiri gani ambayo unaijua? Ili hiyo aya unayosema kwamba tutafsiri sisi iendane na sisi, huo una uhalali wa kuifasiri. Una tafsiri gani umeijua ukaona iendani? Thumma una vigezo gani vya wewe kutafsiri Qur'an? Ndio nikasema kwamba huyu mtu mwenye kuzungumza haya hana anayojua tafsiri isipokuwa maneno ya Sheikh Farsi. Sawa? Maneno ya Sheikh Farsi ametoa lugha ya Kiarabu ameweka kwenye lugha ya Kiswahili kama ilivyo, bila kuelezea muktadha, aya hii ikija hivi ina maana gani. Angalia Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema katika kauli ya Allah tabaraka wa taala, innakum mulaquhu, innakum mulaquhu, hakika nyinyi mtakutana na Allah. Anasema aya hii ina ru'yatullah, inakuonana na Allah. Vipi? Akasema kalimatu liqa katika lugha ya Kiarabu yatadhammanu arru'ya. Katika muktadha wa lugha ya Kiarabu neno liqa inadhamini kuonana. Hakuna liqa biduni Arruya. Hakuna kukutana kusiko kuonana ila kwa mtu aliyokuwa kipofu. Ama mtu aliyokuwa sawa sawa, likaa yoyote lazima ina ruya. Ametafsiri hivyo kwa nini? Kwa sababu wa muktadha wa lugha ya Kiarabu. Lakini ukiangalia aya hii kwenye fasihi imefasiriwa hivi. Kwa anataka lazima tufasiri sisi kwa vigezo gani ulivyo navyo? Umeelewana vizuri eh? Ndio hili ndio swali ambalo nimeitia mimi. Naam. Alafu pia si tukiangalia katika rejea ya wewe unaosema maneno hayo, si hatujui lolote katika elimu yako. Yaani hauna silsila yoyote ya usomaji wako. Sana sana tutakachokigundua kwako, umemaliza elimu A level au O level au una degree ya mambo ya computer science ambayo sio Qur'ani. Sasa mambo ya computer science wataka kueleza kwenye nini? Qur'an. Kama vile mlivyokuwa mnatumia rai za watu kule, unataka kuleta rai yako wewe mtu wa kawaida. Rai za watu zinafanya kazi, lakini ni watu maalum. La alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, wangeleta elimu wale watu wa istinbat ambao ni ahlul ilmi, sio watu wa kawaida. Lakini sasa wewe tunakujua wewe elimu yako umetoka pale mlimani. Wanaotuletea zogo kwenye Qur'ani ni mtu umetoka mlimani, na mlimani Qur'ani haifundishwi. Umejulia wapi? Mpaka leo ukataa kusema maneno ya Qur'ani, umejulia wapi? Sasa mwisho wote hadathani qalbi amadha anjaddi, moyo wangu umenisimulia nilipolala usingizini, babu yangu alijia usingizini ndio kaniambia tafsiri yake ndio hii. Sasa hii sanadi ni munqati, babu yako ashakufa miaka mitatu minne iliyopita. Nasallallahu salam. Subhanakallahumma bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina.